Isa, natamani nikuelezee shida zangu, ila nafsi yangu inakuwa nzito sana.
Bado sijakuelewa hapo blaza.
Yaani nikimaanisha ninayoyapitia na familia yangu, sidhani kama nitatoboa.
Mende, wewe ni ndugu yangu, wewe ni kaka yangu. Ninapokuwa mimi na matatizo, ninapokuwa mimi nina huzuni, unajitahidi sana kunipa faraja, na mimi napaswa kukusaidia endapo na wewe utakapokuwa na huzuni, napaswa kukupa faraja. Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumia akili, tumia moyo, tumia damu kupush mambo mengine yaende. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri Isa.
Na kama itoshi, bado wahenga kuna msemo mmoja wanasema hivi, hizo nakupa za ndani kaka, za nyumbani. Bibi yangu anapendaga sana kuniambiaga huo msemo, nakupa sasa kama dalali. Sawa. Mtembea peku hana tofauti na mla peku. Nadhani bado hujanielewa nini ambacho mimi ninachomaanisha. Namaanisha kitu kimoja. Ushakwenda kwenye shughuli za mtaani zile, labda Mwananyamala kule, kwa Kidile, kote kule, ukiwa kuna shughuli, asilimia nyingi ya watu wa Uswazi, nakupa za ndani za dalali hizo nakupa, asilimia nyingi sana za watu wa kule Uswahilini wanaanza kukimbilia chakula kwanza kupewa kabla nini ya kunawa. Na ndio maana nakwambia hivi, mkono mchafu baada ya kumaliza kula. Ushaelewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Hakuna tofauti sasa kati ya mtembea peku na mla peku, kwa sababu umekula bila kunawa, ulivyomaliza kula unajida kujishaua kwenda kufanyaje?
Kuna
Kunawa. Sio, umenielewa kwa kitu? Kwa ndugu yangu, mimi nikiwa kama dalali, tumia akili.
Isa, nimekuelewa sana. Unajua nashindwa hata kuongea. Umeongea mengi sana ambayo mengine yamenichoma sana katika moyo wangu, na sidhani kama nitatoboa.
Sina maana nimekwambia tumia akili, moyo, damu kusukuma. Afu nimekumbuka ujue, naoda mtu anataka chumba. Naoda mtu anataka chumba. Alafu kingine kwanza hata usiongee sana. Leo unajua ni siku gani? Leo ni Ijumaa, nataka niende zangu geto baya. Nikavae kanzu langu. Nikavae kanzu langu. Si unajua tena leo mambo ya Ijumaa. Ijumaa lazima kubadilike kaka. Sasa sikia. Hebu ngoja kwanza mimi niende geto baya. Tumia akili.
Asante sana Isa, nashukuru kwa yote ambayo umeweza kunishauri ndugu yangu.
Odi. Odi. Darisa. Darisa. Baba, naomba usimame. Simama mbwa wewe, simama. Nataka hela yangu. Yaani nataka hela yangu. Yaani naomba uje unirudishie hela yangu. Unajua nitafutaje hela kwa shida wewe?
Vipi? Mbona umevuta pumzi ndefu? Kulikoni ukotoka?
Rumi mshikaji wangu.
Za masiku.
Safi tu. Nilichokutana nacho leo katika maisha yangu nikikwambia huwezi kuamini.
Kitu gani? Unanitia wasiwasi, niambie.
Oh, kama kweli milima ikutana na wanadamu tunakutana.
Fungukie uniambie, maana unanitia hata wasiwasi.
Yaani katika pitapita zangu hivi. Si nimekutana na Mende shoga.
Mende.
Mende ndio.
Mende huyu unayemjua mimi?
Huyo huyo nani mwingine?
Ehe, niambie kama unamwona alivyonawiri.
Aha.
Mbona umecheka? Tena kicheko chenyewe cha kinafiki vipi?
Sina hata la kuongea shoga yangu.
Unanitia wasiwasi.
Tuendelee kupiga tena stori za Mende.
Yaani sisi madalali waga sijui kwa nini. Lazima ukishakuwa dalali lazima uwe mtu wa mizozo. Yaani haijalishi kwamba mizozo unaipata kwa staili gani. Mimi sijawahi kuona dalali wote akose matatizo. Sifa kwanza nataka niwape sifa ya dalali. Dalali lazima awe na matatizo mchele. Yaani kila kukicha dalali. Sasa dada akajichanganya eti mimi bwana nimekaa na rosto zangu au sio bwana? Kajichanganya, kajikuta kajichanganya eti nataka chumba Tandale kwa Mtogole. Mimi dalali wa Mbezi eti anataka Tandale kwa Mtogole. Ni maji mpaka ndani. Sema lake nililewa. Dalali lazima una matatizo mchele kama Brother Mende. Matatizo mchele. Yaani ndo sawa sawa hii. Umeenda ukwenda afu umejikuta umejamba kwenye beseni afu kwa bahati mbaya maji yamemwagia baba mkwe. Unafikiri nini kinachoendelea? Matatizo mchele Mende. Shauri yako kaa hivyo hivyo.
Odi. Mwenyewe. Sasa hivi.
Baridi vipi?
Asante. Mimi nimekuja. Na yaani siku ile ulipita hapo mtaa kati nilikumwagia maji.
Unasema? Yaani wewe umenimwagia mimi?
Hapana, ile siku ulipita pale nilikumwagia maji kwa bahati mbaya.
Dada. Katika huu mtaa huku Mbezi. Isa, nani asomjua Isa? Eh? Dada. Yaani katika siku ambazo ulizokuwa umeniharibia mipango yangu, formula yangu ya maisha. Ile siku dadangu umeniharibia formula yangu ya maisha kabisa, umenikosesha riziki kubwa. Wewe ulidhamiria kunimwagia maji kweli wewe?
Hapana. Mimi ndio maana nimeona kile kitendo si cha uungwana, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Kwa hiyo wewe ulivyonimwagia maji uliona sawa, si ndio? Na nukuu kauli yako uliamua kunimwagia, si ndio?
Hapana, mimi ndio maana nimeona kile kitu sio cha uungwana, ndio maana nimeamua niulize ulize unapokaa, nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana.
Sasa nisizunguke sana, nisiongee maneno mengi sana, sawa? Iko hivi. Kama kweli ulikaa nyumbani kwako ukakaa ukafikiria, ukawaza kweli ulinikosea, na ndio maana leo umeamua kuja kuniomba msamaha, mimi kutoka ndani ya nafsi yangu, na leo hii Ijumaa nimevaa ndani ya kanzu, mimi nimekusamehe.
Nashukuru sana kama umekubali Kunisamehe, maana mimi hata lengo langu nimetoka huko kote nimekuja kuomba msamaha, hamna kingine.
Na kabla hapo hapo kwanza kabla hujaniomba msamaha kwanza kumbe uliniomba. Unajua mimi inabidi unizoe sababu mimi dalali. Mimi dalali huwaga siku zote siku za dalali lazima awe na maneno mengi. Sasa mimi nataka nikupe ofa. Siku nyingine ukija hapa sawa, unafungua tu mlango moja kwa moja usigonge. Unafungua tu mlango moja kwa moja unaingia ndani tunakuja tunaombana ombana kidogo msamaha. Tunaomba naombana msamaha, unasemaje?
Basi mimi nashukuru sana.
Basi sawa rafiki yangu, karibu.
Haya, asante.
Usindikize nini?
Hamna, mimi nafika tu hapa. Haya.
Haya, kanzu jamani zinatustiri watu. Kaka mtoto kanyooka yule. Haki ya Mungu yule mtoto lazima nimpate. Yule aliamua kunimwagia yule. Sasa na mimi lazima nimwagie kikubwa leo. Siku nyingine uje, sawa? Yanikanye kwanza.